Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni bwana. This time around ni kwamba watu tofauti tofauti bwana wameamua kupaza sauti zao kuhusiana na swala ambalo linamsibu Harmonize Konde Boy, kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu kwamba kwa nini watu wamekuwa wakizungumzia sana issues za Harmonize na Kajala ni kwa sababu kitendo cha Harmonize kuyumba kidogo au kuamua kwamba aweke mziki pembeni na yeye mwenyewe aliahidi kabisa kwamba hatoachia ngoma nyingine yoyote ile kutoka kwake, kwa sababu atakuwa kama vile anawadanganya watu, kwamba kwa mfano akitoa nyimbo kwa ajili ya kufurahi na vitu vingine kama hivyo, itakuwa kama vile anawadanganya watu, wakati yeye mwenyewe furaha hiyo hana, anaishi kwa huzuni sababu ni Kajala hayupo katika maisha yake. Lakini yote hayo yamejidhihirisha mara tu baada ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kuzungumzia hilo swala na kuliweka wazi kwamba yeye hawezi akaendelea na kazi kwa sababu sasa hivi bwana yuko katika jitihada za kuhakikisha kwamba Harmonize Konde Boy anarudiana naye anarudiana na katika jitihada ya kuhakikisha yeye Harmonize anarudiana na Kajala. Sasa moja kati ya watu ambao wameingilia swala hili ni Majizo. Kama unafahamu bwana, yule CEO wa kampuni ya EFM Digital, EFM ETV pamoja na EFM Radio. Ni kwamba Majizo bwana ameamua aingilie kati ili swala, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Majizo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi na Harmonize, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Harmonize bwana huaga anatumika sana katika matamasha ya EFM ya mziki mnene na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile Harmonize amekuwa akifanya kazi na Majizo kwa muda mrefu sana. Tumeona wasanii wake wakiwa wanaenda pale EFM kwa ajili ya kufanya interview. Hata yeye mwenyewe pia huaga na akiwa na release ngoma, akiwa anataka kufanya media tour, EFM inakuwaga ndio media ya kwanza kabisa kwenda. So kuna huu ukaribu wa Majizo na Harmonize. Hata katika ile party yake ya birthday ni kwamba Majizo alihudhuria pale katika party na vitu vingine kama hivyo. Hiyo yote inaonyesha tu kwamba jinsi gani hawa watu wako karibu, ukizingatia kwamba ni vijana wote watafutaji na vitu vingine kama hivyo. Sasa na pia vile vile lazima kuwe na ukaribu kwa sababu ukizingatia ni kwamba Majizo yeye ni ana media, ni mtu ambaye ana media house, na pia vile vile kwa upande wa pili huku bwana ni kwamba Harmonize yeye ni msanii. Kwa hiyo wasanii na media ni vitu ambavyo vinategemeana. So kuna hii interview by the way, pia katika hii Afro East Carnival ambayo inakuja season 2 ni kwamba Majizo amekuwa ni moja kati ya partner katika hiyo Carnival. Ni kwamba EFM imetumika pale kama itakuwa ni moja kati ya media partner ambazo zitashirikiana na Harmonize katika swala zima la kuwasilisha huu mzigo kwa wananchi. Kwa hiyo hii pia itakuwa streamed kupitia app ya Siki, lakini pia vile vile EFM watakuwa pia pale eneo la tukio. So hii inaonyesha kabisa kwamba Majizo na Harmonize bwana wana ukaribu wa hali ya juu. So baada ya hayo yote kuzungumza ni kwamba siku ambayo Harmonize alivyoenda kufanya conference pale na waandishi wa habari kuzungumzia hilo swala la mahusiano swala la hiyo carnival ya Afro East Carnival, ni kwamba Harmonize bwana akagusia kwamba amegusia vitu vingi sana, lakini pia akafanya interview na EFM. Katika interview ambayo alifanya na EFM na EWTVE kwa ujumla, ni kwamba Harmonize alizungumza maneno mazito sana ambayo kiukweli amewagusa watu wengi sana. Ameelezea kwamba yeye, maana aliulizwa kuhusiana na issue za Kajala, akasema kwamba yeye ni msanii, ana jina, mafanikio na vitu vingine kama hivyo, lakini anafahamu na anakumbuka kwamba yeye ni binadamu na kitu ambacho alimfanyia Kajala hakikuwa sahihi, hivyo basi imembidi aombe msamaha. Na pia vile vile yeye ana mtoto ambaye huko mbeleni na yeye pia atakuja atavifahamu hivi vitu ambavyo vimeshawahi kutokea nyuma katika maisha ya baba yake, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwanza kinaonyesha kabisa wazi kwamba babake hakuwa sahihi, lakini pia lazima mwanaye atakuja kujiuliza, je, baada ya haya yote kutokea baba alifanya nini? Itakuja itatengeneza picha mbaya. Kwa hiyo lakini mwanaye akija akijua kwamba baadaye baba yake alikiri kosa na akaomba msamaha, Publicly, basi moja kwa moja inaweza ikampa nafuu fulani, na mtoto pia atakuwa amejifunza kitu kwamba hakuna mtu ambaye yuko sahihi, hakuna mtu ambaye yuko perfect, wote ni binadamu, tunakosea, na unapokosea lazima uombe msamaha. So Harmonize katika interview ya EFM na TVE alizungumza maneno mazito sana. So hiki kitu bwana kimemfanya Majizo naye pia aingilie kati ili swala, na amezungumza kitu hapa nataka nikuelezee mwanzo mwisho. So ameposti kipande cha interview ambacho kimewa inspire na kimegusa mioyo ya watu wengi sana, ambapo Harmonize alikuwa anafanya mahojiano na EFM pamoja na TVE, alafu pale chini akaweka caption.
Sisikii vibaya, sijisikii kwamba eti sijui nitajidhalilisha kuomba msamaha. Kwa sababu gani? Kama mtu
Yeah. So huyo ni Harmonize, hiyo ndio the way interview ilivyokuwa ina roll. So hapa bwana Majizo akasema kwamba okay, Konde. Yes. Okay, suala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki, yani game, kama wengine wanavyoliona. Je, nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu, huyu ni mtu, ni Rajab, ana wazazi, ana moyo wa kupenda pia. Hivyo hii video imenigusa sana. Kanyoosha maelezo niliyokuwa na yakosa kutoka kwake, na nadhani anawafundisha kitu. Moja, binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public. Alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani. Kwa hivyo kwa nini atukanwe? Ameuliza hivyo. Hiyo moja. Mbili, Majizo akasema kwamba anaonyesha kwamba anampenda KAJALA kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kueleza au kuelezea mapenzi yake. Majizo huyo ameongelea hilo swala la pili hapo. Kila mtu ana namna ya kueleza mapenzi yake kwa kuwa hakosei mtu, hatustahili kumkejeli. Hapa palipofikia, anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie, tusisubiri mabaya yamfikie. Mambo hayo. Bwana amesema kwamba hapa palipofikia, anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie, tusisubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na KAJALA akitusikia na kuamua kumsamehe, nitashiriki kikamilifu ndoa yao. Mambo hayo inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa ndoa kati ya Harmonize na KAJALA, na amedai kwamba Majizo atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa mstari wa mbele katika swala zima la ndoa yao. Kumbuka tu kwamba nimekuambia kwamba Majizo na Harmonize wako karibu, kwa hiyo Majizo kama akilivalia njuga ili swala linaweza likatimia, na nitakuletea update pia kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni tu baada ya kuna vitu vizito kweli ambavyo vinaendelea katika mahusiano ya Harmonize na KAJALA. Nitakuletea on the next video, lakini hapa tunazungumzia swala la Majizo. Majizo hakuishia hapo kwamba atashiriki mstari wa mbele katika ndoa yao, lakini akaendelea kusema kwamba Harmonize amekuwa mdogo wangu, amekuwa mdogo wangu, hongera, ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea, pambania penzi lako. So hicho ndo kitu ambacho Majizo amemalizia kwamba Harmonize bwana apambanie penzi lake kwa KAJALA. Mambo ndo hayo. Na Harmonize mwenyewe pia amekuja amereplay hapa akasema kwamba thanks, thank you big brother, yani asante sana kaka. Bwana, hii comment ya Harmonize kuja kureplay hapa ina like takriban 671. So ujue kabisa kwamba bwana Majizo ameamua avalie njuga ili swala na analifanyia kazi moja kwa moja. Kwa hiyo bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Majizo bwana ameamua amsaidie Harmonize katika swala zima la kuhakikisha kwamba na yeye anarudiana na KAJALA, kwa sababu anahisi kabisa kwamba Harmonize amegundua kosa, ameomba msamaha, hivyo basi inatakiwa asamehewe. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Una maoni gani? Utakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.